Aliyelala mahali hapa ni mdogo wangu. Hii ni familia ambaye imenikuza. Kwa hivyo mzee wangu Peter Zakaria, Mungu akutie akupe nguvu, na mama zangu Mungu awape nguvu sana, na wadogo zangu na wakubwa zangu Mungu awape nguvu sana. Lakini ninachosema kwenye umati huu ni kwamba sisi zote inatakiwa tujiandae, maana hatujui tutakapotoka mahali hapa ni nani atakayefuata, lakini tukiwa mahali hapa hatujui kwamba ni nani ambaye ameondoka wakati huu. Kikubwa ninachoambia ni kwamba tujiandae wakati huu ambao Mungu hajarudi, maana najua kwamba kama hajarudi ni lazima mauti tutayaonja. Mungu wa mbinguni hawabariki wote mliokuja kutupa pole, na mtakapotoka mahali hapa Mungu wa mbinguni awalinde ili mfike salama mlikotoka. Asanteni sana.
Sasa mwenyekiti wetu kwa maana ya Mheshimiwa Rais, mimi amenipa salamu nimletee mzee, salamu za rambirambi. Mzee nitakukabidhi, lakini mimi binafsi kama Mwanamara rambirambi yangu nilishaitoa na nina uhakika ulishaipokea. Zaidi sana ni kuendelea kukuombea kwamba Mungu akutie nguvu, akupe afya njema na tuzidi kusonga mbele, lakini usisahau kuendelea kudumisha amani na kuimarisha usalama ndani ya Tarime yetu, lakini na ndani ya mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla. Waombolezaji wote, mimi naomba nirudi kidogo kwenye Biblia, kwenye Mhubiri 3 ule mstari wa 3. Mhubiri anatukumbusha habari ya nyakati. Anatukumbusha kwamba kwa kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati unazaliwa, lakini kuna wakati utakufa. Kuna wakati unaweza kuwa na huzuni, lakini kuna wakati wa furaha. Lakini kikubwa zaidi ni hii ya kuzaliwa, kufa. Anatuonyesha kwamba katika nyakati tulizo nazo, ukishazaliwa tu ujue ipo siku utalala mauti. Sasa swali la kujiuliza kwa sisi waombolezaji ambao sasa tumeachwa tukiwa hai ni kwamba ipo siku tutalala, lakini tumelala kwa kuacha alama gani duniani? Sasa hiki ndicho ambacho ndugu yetu Frank tunajifunza kwake, lakini pia kinatufunza kwamba sio lazima uumwe. Unaweza ukakutwa na mauti katika nyakati za aina yoyote, hali ya aina yoyote. Sasa hili linatufunza kwamba ukiwa kiongozi, ukiwa mfanyabiashara, ukiwa mjasiriamali, wakati ukiwa hai, wewe fanya kazi kama vile unakufa siku hiyo hiyo. Watendee watu mema, lakini pia weka hatua, kwa maana kwamba siku ukilala basi jina lako lipate kuishi. Siku ukilala watu wakukumbuke kwamba alikuwepo Frank. Hicho ndio kitu tunachojifunza. Lakini mauti hatuwezi kuyazuia, lakini pia hatuna jambo la kufanya juu ya wafu zaidi ya kuwaombea.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana ni mwema na wakati wote.
wakati wote Bwana ni mwema.
Basi nitumie fursa hii kutoa pole sana kwa familia ya mzee wetu Zakaria, mama, dada, shangazi, wadogo zake wote, marafiki, kwa kuondokewa na kijana wetu Frank. Natambua ni nyakati ngumu tunapitia, lakini Mwenyezi Mungu ndio mfariji wetu. Frank, kama vile wengine wametangulia kusema hapa, si kwa Wanatarime, si kwa Nyamongo, si kwa Mwanza, bali kila sehemu alipopita alionyesha upendo.
Na hii imedhihiri si tu kwa watu kuja hapa tangia kifo chake kitokee ghafla. Wale ambao wanapita kwenye social media wameona ni kwa jinsi gani Frank ameliliwa na vijana wenzake na watu mbalimbali wa rika mbalimbali. Frank alikuwa ni mnyenyekevu. Nakumbuka kuna siku mzee Zakaria alimpa viroba vya unga wa kubaka akaniletea, akiwa mnyenyekevu kabisa. Alikuwa ni mtu anayeonyesha upendo. Ametangulia, lakini kuna funzo ameacha kwetu la kupendana, la kushirikiana na kuheshimiana. Lakini zaidi amedhihiri vile tunavyosema kifo ni fumbo. Kijana wetu alikuwa anasafiri kwenda Mwanza, hakujua kama angeweza kufariki, lakini ameweza kufariki. Kwa hiyo inatupa funzo kwamba tuishi kwa kupendana, kwa kushirikiana, kwa sababu hatuijui kesho yetu. Hatuijui. Leo tuko hapa, inaweza ikatokea tumetoka hapa tunaambiwa kuna msiba mwingine wa yule ambaye amehudhuria kati yetu sisi hapa. Kwa tuishi kwa kuyaishi matendo ya Mwenyezi Mungu, tujifunze kusamehe, lakini pia tujifunze kuomba msamaha pale ambapo tumekosea, ili tuweze kujiandaa nyakati zozote pale ambapo Mwenyezi Mungu atakuwa ametuita. Lakini pia kwa mzee wetu Peter Zakaria, ni baba chief ambaye amejitanabaisha kabisa kwa kushirikiana na wananchi si tu wa Tarime kwa Mara, lakini hata taifani. Ni mara kadhaa hata kwenye chama chetu tumemshuhudia akiweza kutoa misaada mbalimbali bila kukoma, na hii imedhihiri kwa kweli. Mimi binafsi na wananchi wa kata ya Turwa ni mashuhuda. Mzee huyu mwaka huu ameweza kutuonyesha upendo wa dhati. Turwa hatuna kituo cha afya kwa sababu tulikuwa hatuna eneo, lakini tulipomfuata mzee chifu aliweza kutupatia eneo kubwa kabisa la kujenga kituo cha afya, licha ya kwamba eneo hilo lipo eneo ambalo mtu mwingine yeyote angeona bora ajenge hoteli ya kifahari au apartment za kifahari au aweze kuuza apate fedha, lakini mzee huyu akaona ni bora atoe kwa wananchi wa Turwa, wananchi wa jimbo la Tarime mjini waweze kujengewa kituo cha afya na kusogeza huduma karibu. Tunakupenda na ndio maana leo tunakusanyika kwa wingi huu kukuombeeni faraja familia kwa msiba huu mzito na wa ghafla.
Kaka, nisaidie hiyo picha kaka, nisaidie hiyo picha.
Ndugu zangu, tunapoenda kumwombea Frenki apumzike kwa amani, tukayaishi yale yote ambayo amekuwa akiyatenda kwetu, ili tumwenzi wakati tukimwombea katika mwezi huu mtukufu ambao kwa kweli Mwenyezi Mungu aliamua kumtwaa. Wamesema mengi hapa na hata tuseme mpaka kesho hayataisha. Kikubwa tumwombee mdogo wetu apumzike kwa amani. Mama yake Frenki, mke wake, watoto, marafiki wa karibu wote, familia nzima, baba, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa faraja kubwa nyakati ngumu ambazo mnapitia. Bwana ni mwema na wakati wote. Nimalizie kwa kuwashukuru sana wananchi wa Tarime kwa jinsi ambavyo mnaonyesha mashirikiano kwenye misiba yote ambayo unakuta tunahudhuria, mnajitoa vizuri. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini pia niwashukuru Watanzania wote ambao mmesafiri kuja kutufariji. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mkuu wetu wa wilaya umekuwa ukijitoa sana, misiba ni mingi, tuombeane. Mimi ofisi yangu ya mbunge kwa siku inapokea zaidi ya misiba 5 mpaka 8 ndani ya mji wa Tarime. Tuombee ili pepo la misiba lituepuke, tuliombee na tulikemee.